33:20 anasema hivi Kutoka, kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Mungu haonekani, kashakataa toka vitabu vya kale kama Mungu haonekani. Je, Yesu wewe ulionekana?
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Mathayo Kimbwembwe Mohamed mwenyewe. Tunaongeaga mambo mengi, wanatufundisha mambo mengi. Leo tupo hapa kujifunza hasa sifa za Mungu wa kweli ni zipi, kwa sababu kwa Wakristo naamini kwamba Mungu wa kweli ni Yesu Kristo kwa sifa zile, yani kwamba Mungu mwenyewe alijifunua kwetu sisi kupitia Yesu Kristo. Lakini Waislamu mara nyingi sana huwa wanakataa kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Sasa leo tukasema sio mbaya tujifunze sifa za Mungu wa kweli ni zipi ambazo wanaona humo ndani Yesu aqualify kuitwa Mungu wa kweli kwa vile ambavyo wao wanajua. Ustazi, asalamu alaykum, habari ya leo?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha tena na Bwana Simulizi, lakini pia na watu ambao walikuwa wananipigia simu sana. Walikuwa wananipigia, wengine wanatoka Kongo, wengine wanatoka Zanzibar na nchi mbalimbali. Wananiambia, shekhe, vipi mbona tunaona kimya? Hatusikii vile vitu vyako. Nikasema inshallah basi nikirudi nikitulia nitatoa. Sasa leo tumekutana na lengo ni kukumbushana tu, kwa sababu Waislamu na Wakristo ni ndugu kutokana na baba mmoja ambaye ni Ibrahimu. Ibrahimu alivyozaa watoto wawili, wale watoto wakaachana matabaka. Na hata mivutano ni wivu tu, kwa sababu yule alikuwa na mke mkubwa, huyu baadaye akaoa mke mdogo. Vijisababu vya wivu wivu ambavyo havina mipango ndo vimefanya kuna mivutano. Kwa hiyo tuko pamoja tena kama watoto wa baba mmoja, tunaweza kufikiria mawili matatu. Lakini pia naomba mada yangu ya siku ya leo itakuwa na title kubwa sana, na hii ndio nidhamu na misingi ya ulimwengu kuweko. Yaani nikiwa namaanisha Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu pamoja na ardhi. Mimi na wewe kuwepo kwetu, wazazi wetu kuwepo kwetu, kila unachokiona ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo lazima leo tukae kwa akili, tuache ushabiki. Muislamu aache ushabiki, Mkristo aache ushabiki, ili tufikirie nani Mungu wa kweli. Kwa sababu leo angalia wale wenzetu. Wale wenzetu wa Baniani, wao wanaabudu ng'ombe, lakini ukiwauliza wanakuambia huyu ng'ombe huyu ni sababu lakini ya kumwendea Mungu. Ng'ombe analala, ng'ombe anakula, ng'ombe anaumwa. Tena wenyewe sasa hivi wanachoma sindano na kuwaogesha katika maji kama vile watu wanaobatizwa, wanaoingiza kwenye maji ya dawa ili wapate kuishi. Angalia, lakini bado wanaabudu. Kuna watu wanaitwa Washington, wao wanaabudu sehemu ya siri ya mwanamke. Tena wenyewe wanavua nguo zote, watoto, wazee, alafu wanaingia na kutoka. Wametengeneza mchoro kama sehemu ya siri ya mwanamke, na wanaamini bila Mungu yule pasingekuwepo, eti kwa sababu wanazaliwa tu. Sasa na wako wa Kristo, wao wanamwabudu Yesu. Huyu Yesu na yeye vile vile tunakuta mfano kama vile unavyoona wale wanaoabudu sehemu au wanaoabudu ng'ombe, kwa sababu kile kitu unachokiabudu kina udhaifu. Ukiabudu kile kisehemu, kabla ya kuzaliwa mwanamke kingelikuwepo? Kisingekuwepo. Haya, ukiabudu ng'ombe, kabla ya kuweza kuzaliwa mama ng'ombe, huyu ng'ombe ndama angekuwepo? Asingekuwepo. Ukimwabudu Yesu, kabla ya kuzaliwa Bikira Maria, Yesu angekuwepo? Asingekuwepo. Kwa hiyo tukaona watu hawamjui Mungu. Ni bora leo tueleze sifa sahihi za Mwenyezi Mungu ndani ya Taurati, Zaburi na Injili kwa maneno ya Musa, Daudi na Yesu mwenyewe, na ndani ya Qur'ani maneno ya Mtume Muhammad. Sasa ukimkataa Muhammad, Muhammad atakuwa kama reference, ataanza Daudi, Muhammad anakuja kufuata tu. Ataanza Suleimani, Muhammad atakuja kumalizia tu. Ataanza Yesu, Muhammad atamalizia. Kwa hiyo utakapokuwa unakataa, maana yake wewe umemkataa Musa, Daudi na Suleimani. Muhammad kaja kusadikisha tu, sioni kama atakuwa na kosa lolote. Inshallah, ni hivyo mada yetu siku ya leo.
Sawa, tuanze moja kwa moja katika kujua sifa za Mungu wa kweli. Katika hii mada yetu ya leo nini hasa tunaweza tukaanza nacho?
Sifa za Mungu wa kweli. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu amejifunua ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani sura ya 2 Aya nambari 163. Naomba nisomee kwenye Biblia yako. Au Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tunaanza.
Kwenye Qur'ani basi hiyo koti mwenyewe. Yes.
Mwenyezi Mungu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Na hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja, hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye. Hakika kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi na kuwepo kwa usiku na kuwepo kwa mchana na mpishano wa huu usiku na mchana wenyewe, jinsi unavyoweza kuvuliwa usiku ukaingia mchana, na mvua zinavyotoka mawinguni na kunyesha katika ardhi na kuihuisha ardhi ikaotesha mimea. Aya yote kwa watu wenye akili timamu wataamini Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nidhamu hizo. Hiyo ni aya ya kwanza. Lakini pia tunarudi kwenye vitabu vilivyotangulia sifa za Mwenyezi Mungu. Ukisoma 21 Kutoka, Mwenyezi Mungu anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu anabaki huyu mmoja. Ukisoma kwenye maneno ya Yesu alipoulizwa na mtu mkubwa mmoja, tuambie nini jambo la kwanza, akasema Bwana Mungu wetu. Umeona hiyo?
Hiyo ni ngapi?
Hiyo ni 18 kitabu cha Luka. Na Marko 12:28 ukisoma inasema hivyo, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako zote na kwa akili yako yote. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa Mungu mwenyewe umjui, na ndio amri ya kwanza. Utampenda? Utasema Mungu Yesu, wakati Yesu anasema Bwana Mungu wetu mimi na nyinyi katika Marko 12:28 ni Mungu mmoja, Mungu wetu mimi na nyinyi, lakini moyo wako umpende. Hebu iangalie
Okay. Ni Marko
12:28.
12:28, kitabu cha Marko anasema kwamba hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Safi. Bwana huyo mwandishi alikuwa anaandika vitabu huyo. Mwandishi wa vitabu anamuhoji Bwana Yesu na kumuuliza, katika amri zote ipi amri ya kwanza?
Kwanza.
Aisikilize sasa. Ya kwanza ni Yesu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia.
Ya kwanza ndiyo hii, ewe Mkristo unayenisikiliza na we Muislamu unayenisikiliza. Ya kwanza ndiyo hii, sikia.
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kumbe Yesu anasema Mungu wetu ni Mungu mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Kwa hiyo umpende Mungu kwa mambo manne. Kwanza, moyo wote; pili, roho yote; tatu, akili zote; nne, nguvu zote. Mpende Mungu huyu mmoja. Kama sharti limekuwa gumu kiasi hiki, mambo manne, yani moyo, nafsi, akili, nguvu, zimpende Mungu mmoja tu, alafu tusimtafute Mungu mwenyewe ni nani? Tena Yesu anasema Bwana Mungu wetu. Aya, ukifanya Yesu kuwa ni Mungu sasa, mchungaji akakwambia Yesu kuwa ni Mungu, wakati nguvu ulikuwa unatakiwa uziweke kwa Mungu, tayari anaweza kukuangamiza bila sababu za msingi. Ndio maana dini ziko 10,000 na miungu iko zaidi ya milioni 10. Mungu wa kweli ni nani? Lazima atafutwe. Endelea. Endelea.
Sawa, anasema na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi.
Haya, hii amri ya tatu ya kusema Yesu ni Mungu, tumpende Yesu kama ndio Mungu mwenyewe, hii ya tatu ndio imetoka wapi? Lakini mimi nitaenda nao vizuri kwa sababu lengo ni kuwalingania ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Mabalaa yapungue, adhabu zipungue, maradhi yapungue, lazima tumwabudu Mungu wa kweli. Mwenyezi Mungu alipeleka gharka kwa Firauni mapigo 10 kwa sababu alimwabudu Firauni. Mapigo yanakuwa mengi kwa sababu watu wanaabudu viumbe. Sasa ili tupate salama, lazima tuambizane Mungu wa kweli.
Tunarudi, Mungu wa kweli ana sifa zipi? Moja katika sifa, tunaanza kwenye Zaburi 121 mstari wa 4. Mungu we unalala au ulali? Tunaanza huko. Sasa tukimkuta kuna Mungu analala, huyu Mungu atakuwa si Mungu, kwa sababu tumeambiwa tumpende Mungu kwa mambo mangapi? Manne: nguvu, akili, moyo.
Zaburi 121.
Aya ya 4. Mungu wewe unalala?
Okay. Sawa. Aya ya 4 anasema, naam, hata sizia wala hata lala,
Naam. Naam, future tense, wakati unaokuja, Mungu hatosinzia wala Mungu hatolala usingizi. Kwa nini?
yeye aliye mlinzi wa Israeli
Aya, hapa tumekuta Mungu afanye nini?
halali wala sizii.
Kwa hiyo kumbe Mungu wa kweli hato, yani hato wala hato.
Lala sizia kamwe.
Ili andiko ni la ukweli, ni la uongo?
Ni andiko la ukweli kabisa.
Kwa hiyo kumbe tukitaka kusoma kwenye vitabu vya kale, baba yake Yesu mzee Daudi anatuambia Mungu hatolala wala hato sinzia.
Hatusinzia.
Kwa hiyo tukimkuta Mungu kalala na kusinzia, manake tumuepuke, sio nani?
Sio Mungu.
Aya, tunarudi sasa andiko la pili, tuiulize Qur'ani. Kumbuka nimeanza na Biblia. Kwa mtu akinipinga mimi, kaipinga Biblia, sio Qur'ani, kaipinga Biblia.
Sawa.
Aya, tunarudi Qur'ani. Je, inakubali andiko hili? 200 255 Qur'ani.
Sawa.
Andiko linasema kama ifuatavyo: Mwenyezi Mungu hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye, msimamia wa kila kitu, kusinzia hakumshiki, kulala usingizi hakumshiki.
Yes.
Yeye ni Mungu wa mbingu pamoja na ardhi, na vitu vyote vya mbinguni na ardhini ni vyake, wala havimshindi kuvilinda. Umeona hiyo? Kwa hiyo Mungu amejifunua kwenye Qur'ani, hatolala wala halali. Mungu amejifunua kwenye kitabu cha kale, hatolala wala halali. Mtu akija kupinga andiko hili, maana yake kaipinga Biblia. Qur'ani imekuja kuthibitisha tu, kwa sababu ilikuja baadaye. Je, Yesu, Wakristo wanakuabudu, Waingereza, Wafaransa, Waitalia wanasema Yesu ni Mungu. Tena utasikia kuna wimbo, Yesu ni Mungu wa uzima wa milele, Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Unaona?
Yes.
Yaani Yesu anaitwa Mungu. We Yesu, hebu tuambie, wewe ulilala? Yesu anasema naam, ndio nililala. 8:23 Mathayo, 8:23 Mathayo, Yesu alilala usingizi. Isome ili tuone, maana wasiseme mimi nasingizia.
Akapanda katika mashua, wanafunzi wake wakamfuata.
Aha, umeona sasa hapa udhaifu wa kwanza ndio utasikia Yesu ni Mungu, haleluya, Mungu mkuu, haleluya. Kapanda kwenye mashua, yani sawa sawa mmepanda kwenye mashua labda meli ya Bakhresa ile, mnaenda Zanzibar, au mmepanda mtumbwi mnatoka labda Kilwa Pande mnaenda Kivinje, mara mmepanda na Mungu naye anakuja, oya nauli shilingi ngapi? Ah, nauli 3000. Mungu naye anakuja, weka ngazi vizuri. Mungu naye anapanda ndani ya mtumbwi, alafu yeye Mungu kakaa sehemu naye kajibanza na watu wamesogea huko kidogo, alafu naoza ndo anaanza kuendesha sasa ule mwiko mtumbwi huo, Mungu yuko ndani ya mtumbwi. Huko barabarani kuna watu wanazini, kuna watu wanalewa, kuna watu wanafanya mazambi. Mungu yuko kwenye mtumbwi anasubiri kufika, anaelekea katika maeneo ya Songo Songo. Angalia sasa maajabu. Twende, endelea.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata mashua ikafunikwa na mawimbi.
Sasa baharini kukawa na msukosuko na Mungu yuko mule ndani ya maji. Mungu, yani sikusudii huyu ni Mungu, ila kwa wale Wakristo wanaomuita Yesu Mungu watumie akili, ndio lengo langu. Basi msukosuko, mara mawimbi yameanza kuchachamaa, ikawaje?
Naye alikuwa amelala usingizi.
Kwa hiyo kumbe wakati huu Yesu alikuwa amelala nini?
Usingizi.
Na tumekuta kwenye Zaburi Mungu hato, hiyo ni Biblia.
Hatolala.
Baba yake Yesu anasema Mungu hatolala. Wakristo wanasema Yesu Mungu, lakini Mungu mwenyewe kafanya nini?
Kalala.
Usingizi ile, unione ng'o. Anaanza kuota. Unajua ukilala kwenye gari unaota kama unaendesha gari au unaota gari inaenda kwenye mlima inapaa. Sasa kwa hiyo ina maana ndo anaota tu pale mtumbwi unazama, anaanza mama we, anaamshwa, we Yesu, we Yesu we. Hii Ni tatizo kubwa sana. Lakini jambo la pili, tunarudi kumuuliza huyu Mwenyezi Mungu wa kweli. Je, Mwenyezi Mungu wewe ulimtuma Yesu hujamtuma? Maana Mungu alituma mitume wengi. Qur'ani inaamini Yesu ni mtume wa Mungu, kwa sababu kuna watu wanamuita Yesu Mungu, ndio maana imada tutamgusa sana Yesu. Mungu ulimtuma Yesu au kumtuma? Yohana 17 mstari wa 3.
Anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu. Kama andiko la kwanza, akili zako zote, moyo, nafsi, muangalie Mungu. Andiko linasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Si unaona Yesu anasema amuingii peponi, amupati uzima mpaka wakujue wewe. Yesu ndo anasema wakujue wewe. Wewe yupi sasa? Endelea.
Mungu wa kweli wa pekee
Wewe Yesu ndio wewe Yehova, au Waarabu kwa lugha yao wanaita Allah. Wewe Allah, wewe Yehova ndiye Mungu wa pekee na wewe ndio Mungu wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aya, sasa hapo ukikutana na Mkristo hata ukimuuliza maswali, kwa mfano utamuuliza andiko linasema wakujue, Yesu anasema wakujue wewe ambaye ni nani?
Mungu wa kweli wa pekee
Na Yesu uliyemfanya nini?
uliyemtuma
Kwa hiyo Yesu katumwa na nani?
na Mungu wa kweli,
Katumwa na Mungu yupi?
Mungu wa kweli Yehova.
Sasa utasikia hapo hujaelewa, unasoma kimwili, inabidi usome kiroho hapo. Kwa hiyo Mungu wa kweli ndio huyo. 6:103 Qur'ani, naomba unisomee hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani 6:103, Mwenyezi Mungu haonekani, jicho la mwanadamu alimfikii kumuona. 6:103 Qur'ani. Mwenyezi Mungu jicho la mwanadamu yoyote alimfikii kumuona. Hii ni Qur'ani. Hebu tuiulize Biblia, Ayubu 37:23. Ayubu 37:23. Lengo tunataka tuone Mungu kwenye Qur'ani hajalala, lakini Mungu kwenye Qur'ani haonekani. Kwa hiyo jicho la mwanadamu halijawahi kumuona Mwenyezi Mungu na haliwezi kumuona Mungu haonekani na kiumbe chochote. Sasa tunataka tumuulize Nabii Ayubu.
Ayubu 37:23. Lakini akiwapo malaika pamoja naye, mpatanishi mmoja katika elfu, ili kumuonesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi.
Aha, aya, isome vizuri. Ayubu 37:23. Ulisoma 30 ngapi?
37:23 anasema, yeye Mwenyezi hamwezi kumuona, yeye ni mkuu mwenye uweza, tena mwenye hukumu na mwingi wa haki, hata onea.
Aya, Mwenyezi Mungu anasema kwanza hataonea, yeye mwenye haki, lakini hamuwezi kumuona. Qur'ani 6:103, jicho la mwanadamu alifikii kumuona nani?
Mwenyezi
Mungu. Nabii Ayubu kwenye kitabu cha kale anasema kwamba Mungu hatuwezi kufanya nini?
Mungu
Hatuwezi kumuona. Kwa hiyo Mungu kuonekana haiwezekani. Tumuulize Nabii Musa. Nabii Musa, hivi Mwenyezi Mungu anaonekana? 33:20 Kutoka.
33:20 anasema hivi Kutoka, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Ili andiko kuna kiroho au kimwili hapo? Sasa utamsikia Mkristo, mchungaji amesema Mungu haonekani. Utasikia huyo anasoma kimwili, angesoma kiroho angejua Mungu anaonekana. Mungu haonekani, kashakataa toka vitabu vya kale kama Mungu haonekani. Je, Yesu wewe ulionekana? 2:1 Yohana.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya,
Aya, sasa tunakuta mji wa Galilaya kuna ndoa, watu wamechumbiana, wamependana huko, wanataka wakaoane.
naye mama yake Yesu alikuwapo.
Aya, kumbe mama yake Yesu alikuwepo. Yaani kwa wengine wanaomuita Mungu tunasema mama yake Mungu alikuweko. Yaani mama yake Mungu bado yuko anapeta huyo na dela lake mwenyewe na mtandio wake na viatu vyake vya juu juu, huyo anaondoka. Ndo mama Mungu, shikamoo mama yake Mungu. Amjambo watoto wazuri. Mungu yuko wapi? Tunataka tucheze naye kidogo hapa gololi. Mungu naye amelala saizi. Unaona haiendi. Sasa mama yake Yesu ambaye wenzetu akamwita Mungu alikwenda kwenye harusi, ikawaje?
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Aya, Yesu na wanafunzi wake, sio viumbe wake. Andiko limesema viumbe wake au wanafunzi wake?
Wanafunzi.
Kwa hiyo ina maana kumbe Yesu alialikwa harusini na wanafunzi wake, sio viumbe wake. Kwa hiyo sasa hapa kuna ajabu, Yesu kaalikwa harusini. Tuchukulie sasa ndio Mungu kwa lugha ya wenzetu ile ya kuungaunga. Haya, ndo wanakuja watu, odi, karibu Mungu bwana, si tumekuja. Ah, mnasemaje bwana? Kuna harusi inatokea kule Kana. Kwa hiyo bwana, kuna mtu anataka kuolewa. Ah, walichumbiana. Ai, wiki ya ngapi? Hii wiki ya tatu. Ah, sawa basi nitakuja. Mungu anavaa kanzu yake, anavaa viatu vyake, mdundo wake, huyo naye peperu peperu, puka puka puka, kwa kwa. Wapi hiyo Mungu? Aha, kuna mchele hapo mbele hapo. Kuna mchele wa kumwaga mwanangu mwenyewe yuko. Na nyama za kuku, nyama za bata. Mungu anafika pale, inawekwa sahani na minyama nyama. Mungu we sahani yako yuko ina wazee hapa. Inafanana.
Hapana.
Kwa hiyo harusini Yesu akula.
Alikula.
Aliambiwa Mungu kaa na wenzio au wewe, kwa sababu Mungu sahani lako peke yako. Ndo Mungu unakuta ana bonge la dishi, minyama, mpaja, kidali, filigisi, umeona? Ehe, ndo kawekewa peke yake, nyama zimejaa, anatafuna pale, mifupa anachukua anatupa pembeni, anafyonza kidogo ili kupata vitamini. Vye vye. Hivi kweli inawezekana? Yaani hapa Yesu anakuwa si Mungu.
Lakini unajua kwamba Yesu wakati anakuja duniani ni Mungu ambaye alikuja kujionyesha katika mwili. Kwa hiyo pale alikuwa ni kama mwanadamu, lakini ni Mungu mwenyewe.
Yesu alikuwa ni Mungu aliyekuja kujionyesha, alikuwa kama mwanadamu.
Ndio.
Kama Yesu alikuwa ni Mungu, tutamuuliza Yesu mwenyewe. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana anasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Tulia. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi ni sio mimi ni Mungu.
Mtu. Hapana.
Kwa hiyo kumbe Yesu yeye ni
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
ambaye ni sawa, mimi ni mtu niliyowaambia kweli, ambayo endelea.
niliyoisikia kwa Mungu.
Kumbe Yesu kaja duniani, kumbe yeye ni nani hapa duniani?
Ni mtu
Maneno yake ameyasikia kwa nani?
ameyasikia kwa Mungu.
Kwa hiyo Yesu anakuwa sio nani hapo?
Sawa.
Sawa, hapo umeelewa eh? Kwa hiyo Yesu anakuwa yeye ni mtu, si Mungu. Kaja duniani yeye ni mtu tu, ndio maneno ya Yesu mwenyewe. Haya, tunaendelea na andiko. Kwa hiyo sasa unamkuta Mungu yuko kwenye pilau, nyama pale za kusaza, niletee maji ya kunywa. Mungu nataka maji ya baridi ya moto. Niletee maji ya baridi. Anapiga pale glasi kama 5, au kwa sababu Mungu ndo anaweza akapiga glasi 15 eh? Kwa hiyo haiwezekani Yesu kuwa Mungu. Tunaendelea na maandiko, tutaendelea kuuliza 59:24 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema maneno kama yafuatayo. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 59:24. Hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani na vitabu vya kale havijapishana juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hiyo labda tu Wakristo ndo hawaelewi. Aya, tunaenda aya nambari 24. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya, nataka unisomee wewe. Hii hapa.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu, muumbaji, mtengenezaji, mtia sura, mwenye majina mazuri kabisa.
Safi, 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 safi.
Kila kilioko katika mbingu na ardhi kinamtakasa.
Takbir.
Naye ni mwenye kushinda, mwenye hikma.
Unaona maneno yalivyonyoka haya. Kwa hiyo Waislamu Mungu wao babaishi babaishi, halali, haonekani, yeye ndo anaumba kila kitu. Unaona maneno yalivyonyoka. Unaachaje basi kumwabudu Mungu huyu? Aya, mtu anakuambia mimi Mungu wangu kaonekana, kaalikwa kwenye shughuli, kala ubwabwa na nyama nyingi kweli.
Bana alipanda kwenye mtumbwi, alichoka akalala usingizi ndindindi.
Labda ngoja nikuwa
Nani ananyoka hapa? Yaani ukiangalia kitaalamu.
labda ngoja
Au ngoja, au unarudi kwa Musa, Mungu wake haonekani. Daudi Mungu wake haonekani. Mungu wa Musa halali, Mungu wa Daudi halali, achoki, alafu wanamkuta Mungu wa Wakristo kalala usingizi sho. Hivi Daudi na wewe nani atakuwa kanyoka? Musa na wewe nani atakuwa kanyoka? Musa kanyoka, Daudi kanyoka, wewe huku ndo tayari ushachemka. Kwa hiyo Waislamu wanabaki, Daudi na Musa wanabaki kule na wana wa Israeli, we Mkristo hapa katikati hapa kuanzia mwaka 300 na ngapi huko, baada ya kuja mtume wenu Paulo kaja kutengeneza hapa, sasa ndo mnabaki mnayumba hapa. Lakini Musa kanyoka, Mungu halali, sawa. Daudi kanyoka, Mungu halali. Musa kanyoka, Mungu haonekani. Daudi kanyoka, Mungu haonekani. Hapa kwenye Wakristo hapa Mungu kaonekana, Mungu kalala, Mungu kachoka. Kwa hiyo nyinyi tunakuwekeni mtukati.
Ustadhi Mathayo, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Tumelalamikia hapa, yani tunachoongelea kwamba Yesu sio Mungu, kisa alionekana kwenye boti akiwa amelala kwa sababu alionekana harusini na Mungu haonekani. Kwa unavyojua wewe Mungu yupo wapi?
Mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu yeye yuko juu katika kiti chake cha enzi. Yaani kiti cha enzi Waarabu wakaita arshi, lakini arshi ni neno la Kiarabu likiwa na maana kiti au sehemu ya utukufu. Na unaposikia kiti sio kwamba katengeneza kochi, kaweka masponji, yani lile ni katika sehemu ya ufalme wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko juu na yuko kwenye kiti cha enzi. Tutakuta tu hapa hapa kwenye maandiko yatatueleza aliko.
Sisi hapa manake hatuna Mungu.
Hapa duniani hatuwezi kuwa na Mungu.
Hata hapa tulipo mimi na wewe hatuna Mungu.
Kuwepo kwa uwezo wake au unaweza ukawepo. Kwa sababu kama hapa Mungu yupo, lakini je, Yesu yuko wapi sasa hivi?
Sawa, Mungu kama anaweza kuwepo hapa, haiwezekana akawepo kwenye boti au harusini.
Sasa Mungu akiwepo yuko sehemu zote. Mungu yuko sehemu zote, yani ameenea dunia mzima. Ndio maana ile aya niliyokusomea mwanzo, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, enzi yake, utukufu wake umeenea mbinguni na umeenea ardhini. Maana yake ameenea. Ushanielewa? Lakini Yesu akiwepo hapa ndani, yuko ndani tu, nje hayupo. Na ukitaka kuamini hilo, hebu naomba nisomee kwanza 11, 12 Mathayo. Ndio utaamini kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Aha, endelea. 4:1 Mathayo.
4:1 Mathayo anasema hivi. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Aya, unauliza Mungu yuko wapi? Sasa chukulia mithili mfano, iwe Yesu ni Mungu, lakini Yesu huyu huyu ananyakuliwa na Ibilisi. Endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa.
Aya, we nikuulize swali. Mungu ambaye anaitikadiwa na Wakristo ni Mungu, alifunga siku ngapi?
40
40 tu, wala miezi mitatu haijafika, akaona bonge la njaa. Lakini wakati huo mbinguni kuna malaika wana miaka mingapi kule mbinguni?
mingi, hata tuwezi kujua.
Miaka mingi. Miaka ya malaika kule mbinguni mpaka leo wanakula nini?
Kwa uwezo wa Mungu anawalisha, hatuwezi kujua kabisa.
Anawalisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika wako mbinguni na malaika mbinguni wanakula tu. Wewe una uhakika malaika wanakula?
Inawezekana, sina uhakika.
Malaika hawali chakula. Yesu anasema malaika hawali wala hawanywi na wala hawana matamanio. Kwa hiyo malaika hawali wala hawanywi. Lakini tunakuta Yesu ndani ya siku 40 anaona nini? Njaa. Anaona njaa. Yuko wapi hapo? Mlimani. Haya, wakati yuko mlimani anaona njaa. Maana yake kutoka pale kwenda kula matunda mtaa wa pili hawezi, si ndio? Kuna mibonde, akishuka ataumia pale, atapasuka pasuka, lazima abebwe. Na kwenda pale alibebwa na Roho. Endelea na hilo andiko.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Haya, Yesu, Ibilisi anamwambia ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yawe mikate. Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mtu, kwa maana kumbe Yesu ni nani hapo?
Hapa
Ni mtu. Kwa hiyo yeye hataki kuishi kwa mkate, ataishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini wakati huo yeye ni mtu, na wakati huo kabebwa na shetani. Na lingekuwa kwenye Qur'ani hapa ingekuwa shida. Muhammad alibebwa na shetani, lakini Yesu bodaboda yake anabebwa na shetani. Endelea. Mungu alafu anakwenda tena katika kinara cha hekalu, anabebwa na shetani. Mungu ana udhaifu wa kubebwa na shetani? Lazima ufikirie. Ndio maana unaambiwa mpende Mungu kwa moyo na nguvu na akili. Mungu sio dhaifu wa kuchukuliwa na shetani. Shetani hawezi kumnyanyua Mungu hata kwa nukta moja. Huyo malaika abebwi na Mungu, atabebwa na Mungu mwenyewe. Endelea na andiko.
Akamwambia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu. Okay. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Aha. Kwa hiyo kumbe Yesu bado hata Ibilisi mwenyewe hajamuita Yesu ni nani? Chemsha bongo. Ibilisi kumbe amemwita Yesu mwana wa Na Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Kwa hiyo una maana kumbe dini ya Ibilisi ndio dini gani hapo?
Mungu. Mungu. Ibilisi hana dini.
Muislamu anasema Yesu nani? Sio mwana wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Myahudi anasema Yesu ni mtoto wa zinaa, mtoto wa haramu, hawezi kuwa mwana wa Mungu, si ndio? Wala hawezi kuwa mtume. Mkristo anasema Yesu mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu, Biblia imeandika.
Na shetani anasema Yesu mwana wa?
Ni Biblia imeandika.
Kwa hiyo shetani anaamini Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo shetani ni dini gani huyo?
Kuamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Yaani huwezi kuwa Muislamu ukasema Yesu mwana wa Mungu. Huwezi kuwa Myahudi ukasema Yesu mwana wa Mungu.
Wakristo wote tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Na shetani naye anajua Yesu mwana wa nani?
Na yeye mwenyewe Ibilisi anajua kabisa Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe Ibilisi na yeye anajua Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo na yeye atakuwa ni
Kujua tu haitoshi wewe kwamba uwe dini fulani au labda uwe, yani kuwa Mkristo, yani kumjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu haimaanishi wewe tayari ni Mkristo au tayari ni mfuasi wa Yesu. Unaweza ukawa unamjua na unampinga. Unajua kabisa ni mwana wa Mungu na unampinga, kama alivyokuwa anajua Ibilisi huyu ni mwana wa Mungu na akampinga. Kwa hiyo hapo hawezi kuwa Mkristo.
Haya, sasa umesikia?
Ndio.
Ni hivi, kumbe Ibilisi kwa kuwa anasema Yesu mwana wa Mungu, ina maana itikadi yake hata kama nyinyi mtakuwa hamumpendi, lakini itikadi yake inakuwa ni Ukristo.
Ye mwenyewe hatupendi sisi.
Ye Ibilisi hawapendi.
Ndio.
Lakini anajua Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo
anajua kabisa, kwa sababu hata yeye mwenyewe historia yake ni kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaelewa kabisa hii nguvu ni ya Mwenyezi Mungu na huyu ni mwana wake.
Haya. Kwa hiyo mtu anayesema Yesu mwana wa Mungu anakuwa dini gani?
Mkristo kabisa.
Kwa kuwa Ibilisi anasema Yesu mwana wa Mungu, na yeye kwa nafsi yake atakuwa dini gani?
Inatakiwa kwanza umfuate Yesu. Sio tu kujua ikatosha. Inatakiwa umfuate. Kama umfuate utakuwaje Mkristo? Na umfuate. Mkristo maana yake mfuasi wa Kristo. Ibilisi sio mfuasi wa Kristo.
Sawa. Yesu mwana wa Mungu, Mungu gani?
Mungu mkuu.
Kwa hiyo Yesu sio nani?
Kwa hapa maana yake ukisema hivyo inamaanisha Yesu sio Mungu, lakini ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, na yeye anakuwa na umungu mmoja na Baba mwenyewe.
Umeona sasa mnavyojivuruga hapo. Na Musa anasema Mungu wako wangapi?
Mmoja.
Peke Ambaye halali wala Na Yesu tumemkuta analala na Ambaye nayo unasema ana Mungu kimtindo mtindo.
Peke yake. hasizii. kusizia. Ni Mungu ndio, asili yake ana asili moja na Mungu Baba muumbaji. Yaani kwa muumbaji ni yeye mwenyewe Yesu Kristo, ambaye Mungu ndo alikuwa anamtumia.
Aya, kwa hiyo Mungu yupi wa ukweli kati ya Mungu Yesu ambaye analala na Mungu wa Daudi ambaye Daudi anasema halali? Yupi Mungu wa ukweli?
Mungu wa kweli halali wala hasizii. Mungu Baba aliamua kuvaa mwili. Yaani aliamua kutumia nguvu zake, neno lake, kuvaa mwili kuja kuishi kwetu. Na ndio maana tunasema Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Unaposema Mungu pamoja nasi, hiyo sio kigezo, kwa sababu hata kwenye Qur'ani Mtume alikuwa na Abubakari pangoni. Abubakari alikuwa analia, aliumwa na nyoka, lakini hakumwambia Mtume. Machozi alimdondokea Mtume, kisha akasema usihofu wala usihuzunike, inna Allaha maana, maana yake Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo Muhammad naye na Abubakari Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Muhammad atakuwa Mungu na Abubakari atakuwa Mungu kwa sababu ni Mungu pamoja nasi. Iweni ndani ya Mungu na Mungu atakuwa ndani yenu, kwa maana wanadamu wote wako ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya wanadamu. Na Yesu hata akisema yeye yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yake, hapa haina maana wanadamu ni miungu na Yesu ni Mungu. Aya 21:15 Mathayo, tunaendelea.
21:11 Mathayo anasema hivi: makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Makutano, watu waliomuona Yesu wanajua Yesu ni nabii. Endelea.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Kanisani kuna viti na meza. Yesu ametoka huko ajui kwamba hekaluni, sio kanisa, hekaluni. Sasa Yesu kakuta viti na meza. Mwanzo alikuwa ajui kama kuna viti na meza kwa sababu yuko mbali huko, alikuwa mtaa wa tatu. Kaingia, mama, kumbe kuna viti na meza, akapindua. Sasa mtu atakwambia Yesu Mungu, lakini alikuwa ajui mpaka alipofika ndo kashtukia noma, akajua tulia mwanangu mwenyewe, pindu, kapindua. Endelea.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwa hiyo nyumba yoyote ambayo imewekwa viti na meza, yani hiyo nyumba maana yake watu wananyang'anywa. Hiyo nyumba ya pango la wanyang'anyi sio nyumba ya ibada. Ndio kule unakuta viti na meza vimewekwa. Endelea.
Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
Vipofu na viwete wakamwendea hekaluni akawaponya. Hii kuponya, Yesu kaponya, Mtume Muhammad kaponya, na kuponya hata watu wengine wafuasi wa Yesu wako walioponya, na manabii waliopita pia waliponya. Sasa kuponya sio tatizo. Endelea.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika.
Wakasema Hosana mwana wa Daudi, alafu akakasirika. Kumbe sio Mungu. Yaani watu waliomuelewa Yesu wenye weledi wamemuona live, wanasema mwana wa Daudi, sio Mungu. Endelea.
Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umejiandalia sifa?
Endelea.
Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko.
Yesu akaenda nje ya mji, akaenda Bethania. Ndo unasema, ndo utasikia Yesu Mungu. Mungu huyo katembea na viatu vyake pepelu pepelu mpaka Bethania. Alafu alipofika akafanya nini? Kalala. Haya, usiku wachawi wanaruka na ungo, wanga wanafanya mambo yao, majambazi, vibaka. Yesu wakati huo ndo analala Bethania kwenye nyumba taratibu, godoro, shuka, ndi. Endelea. Sasa huyu hawezi kuwa Mungu. Lazima watu waamke wajue Mungu ni nani. Endelea na andiko hilo.
Na asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa.
Aya, andiko linaona kaamka asubuhi, ala we, akajifutafuta matongotongo, akanawa maji, akaona njaa. Endelea.
Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu.
Aya, Mungu sasa ndo unaambiwa Yesu Mungu, lakini aliona njaa alipoamka kulala. Ndiyo Bwana Yesu Mungu. Watu wanakubali tu. Akauona mti kando kando ya njia, akainuka akauendea. Sasa tunataka tujue kama kweli Yesu ni Mungu, hapa ndo tutajua. Kalala, kaona njaa, sasa kauona mti kando ya mji, alipoenda ikawaje?
Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara.
Aya, kwa hiyo kumbe Yesu alikwenda kwenye ule mti, lengo lake akapate nini?
Matunda.
Matunda. Ukisoma katika andiko la Marko linasema kwa maana haikuwa wakati wa msimu wa matunda, na matunda ya mti huu ni mti wa mtini. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe kipindi ambacho si cha msimu, Yesu kama ni Mungu, ina maana Mungu huyu hajui kwamba hiki sio kipindi cha msimu. Mti hauna matunda. Huyu Mungu Yesu hajui kama mti hauna matunda. Mungu Yesu mti uko pale pembeni, hajui kwamba ule mti ule una matunda, anatoka anaenda mpaka pale. Baraka yake ni kuambia usizae tena. Hii kutoa laana mtu yoyote, hata Musa alitoa laana, Karuni alididimia chini ya ardhi. Mtume alitoa laana, mtu alitafunwa na mbwa mwitu, tena alisema Mwenyezi Mungu ajalie atafunwe na mbwa mwitu. Kwa kutoa laana haina tatizo, na inaweza ikatokea kitu. Hii haina maana ya kuwa Mungu, hii ni karama alizopewa mtu na Mwenyezi Mungu. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa tunakuta Yesu kwanza kaona njaa, pili kalala, tatu sio wakati wa matunda, nne kauona mti kaenda kumendea akale matunda, kufika kule hakuna tunda hata moja. Aya, ni Mungu aina gani? Hebu niambie, Mungu akadiri gani huyu?
Ngoja nikwambie, ujue maneno ya Biblia vile wanavyosemaga Wakristo, hamjasoma kiroho huwa hawamaanishi kabisa kabisa kwamba lazima ufunuliwe. Ni kwamba katika maneno fulani unaposoma unakuwa kuna somo unafundishwa. Na tunaposema Yesu, yani Mungu alishuka kutoka juu kuja kuishi na wanadamu, tunamaanisha alifika kaishi na sisi na akatufundisha njia zake. Kuna baadhi ya magumu binadamu unaweza ukawa unapitia, hujui upitaje, lakini ukimwangalia Mungu wako yeye alipitaje, Mungu wako Yesu Kristo alipopata na hilo gumu alipitaje, ndio unajua kumkuta Yesu Kristo. Kwa mfano hapa Yesu amekuja kwenye mtini. Tunasema Mungu ndo ameumba viumbe vyote, hata sisi binadamu, si ndio? Na tunaamini sisi Yesu ni Mungu ndo aliyeviumba. Akija kwako anataka akute matunda kwenye vile alivyokuumba. Alikuumba wewe ili uje uzalishe matunda mema. Yeye kaufuata ule mtini kwa kuwa ni kiumbe chake, kakiumba yeye, anakuta hakuna matunda. Ndio leo ashuke akute mimi kama mwanadamu sijavuna matunda yoyote. Sijazalisha matunda yoyote, kwamba ameleta duniani, sijaihubiri Injili, sijawatendea mema watu wengine ambao hawana uwezo, sijawasaidia watu, sijamwabudu yeye. Ni kwamba amekuta hakuna matunda, hata akinitolea laana pale nikakauka. Ndio hapa natupa mfano kwamba atatoa laana na utakauka papo hapo kama alivyofanyia huu mtini, kwa kuwa ni mtini usiozaa. Kwa hiyo hapa lilikuwa ni somo kwa ajili ya kufundisha.
Sasa kwa hoja hiyo kuna jamaa mmoja nilimkuta anamwabudu nzi. Umeona eh? Basi wale nzi wakatua wengi katika kinyesi. Akasema unaona wale ni Mungu. Naye alikuwa na hoja kama yako, hoja yake mzuri. Akasema umeona wale ni Mungu, lakini pale wanakaa kwenye kinyesi ili kutuonyesha tuache mambo mabaya tusiyaendee. Umeona eh? Kuna mtu mwingine vile vile alikuwa anamwabudu kuku. Baada ya kuku kuchinjwa kwa mboga akasema yani yule kuku yule ni Mungu. Ile inafanya vile kuonyesha kwamba wanadamu tusinyanyasane. Kwa hiyo hoja yako wewe kama wale inafanana wewe, lakini ngoja kidogo. Sasa mimi nataka niende na wewe.
Sawa.
Kwa maana kumbe mafundisho yako Yesu ni Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu kwanza alilala, si ndio eh?
Ndio.
Na Mungu wa Daudi atolala, maana yake future tense, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu wako wewe kalala, Mungu wa Daudi hatolala.
Pale alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu ili aishi. Hata mimi ninaposema huyu ni Mungu ambaye ameshuka kujionyesha, yani yeye hakutaka kuonyesha ule utukufu wake. Naposema huyu ni Mungu, ndio maana ameyashinda haya magumu, naonyeshwa yale madhaifu ya kibinadamu ili nijue kwamba pamoja na kwamba ni binadamu, lakini unaweza ukapitia magumu haya na bado ukayashinda majaribu.
Kwani wanadamu hawajui njaa, wanadamu hawajui magumu, wanadamu hawajui matunda, mpaka Mungu na yeye aje kuyala hayo matunda ndio ionekane kwamba anawafundisha? Au watu walikuwa hawajui ratiba ya kula?
Walikuwa wanazijua zote, isipokuwa yeye anapokuwepo duniani.
Kwa nini alikuja?
Kwa mfano, yeye angefanya haya mambo yote kwa nguvu zile zile, akionyesha ule umungu wake, ningeweza mimi kusema huyu aliyaweza haya kwa kuwa yeye alikuwa ni Mungu. Lakini naweza nikasema hata mimi nayaweza kwa kuwa yule aliyeuvaa mwili wa kibinadamu kama mimi aliyaweza, ndio maana naweza kuyavuka haya mambo. Na
6:12 Luka.
6:12 Luka. 6:12 Luka anasema, ikawa siku zile aliondoka kaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku na mchana akimuomba Mungu.
Ngoja. Aya, huyu Mungu wako kaja duniani kwa mwili, sijui kaja kufanyaje, kaja kula, kaja kufanyaje. Tunakuta huyu huyu anatoka anakwenda wapi?
Mlimani
Anakwenda kufanya nini?
kuomba,
Okay, anakwenda kumuomba nani?
kumuomba Mwenyezi Mungu.
Aha, kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa anamuomba nani?
Mungu.
Oh, alikuwa anamuomba Mungu yupi? Nazungumza kizungu kidogo labda ndio utanielewa. Anamuomba Mungu yupi?
Mungu mkuu.
Aha, kwa hiyo kumbe Yesu anaye nani?
Ana Mungu, sawa.
Aya, sasa ngoja, kwa kuwa Yesu anaye Mungu, 15:7 Mathayo.